Ni tena katika uwanja wa JK Park. Umekuwa ni usiku ambao tunakwenda kushuhudia burudani nyingine ya kundi D, na vikosi vyote viwili vimerejea uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanza safari ya dakika 30 za kipindi cha kwanza, kwenda kushuhudia namna gani ambavyo wamejipanga tena katika dakika zote 60 za mchezo. Kina kurusha shilingi ile Kevin Martin, miongoni mwa wadau wa soka hapo hapa, Mustafa Tal, ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, yuko hapa uwanjani akishuhudia mtanange huu. Mpira umeshaanza. Asalamu alaikum na kukaribisha katika uwanja wa JK Youth Park kwenda kutazama mchezo huu wa dakika 60, kwenda kujaza mpira ndani kule, kwenda kucheza kwa kichwa na kuondoshwa mpira. GSP wakikaa vyema katika eneo lao la ulinzi na moja kwa moja kienda kuwanufaisha bado GSM. Yupi ambaye atafanikisha kwenda kujaza mpira ndani kule sasa mpaka upande wa pili unapitiliza, kosa kuwa na faida kwa upande wa GSM wala madhara kwa upande wa Green Park. Kwenye nafasi ni Green Park, inawekwa pasi ile sasa kwa weka shuti ndani kule, mlinda mlango na nyaka, nafasi nyingine tena kule, Muzile anakataliwa tena. Manzil Hamisi, bado shida iko pale pale. Saleh Abdallah jaribu kuchekecha kwanza, ni Mohamed Saad, cheza cross ndani, kona ile ndani kule sasa, cheza na kichwa, weka shuti lile, kosa utulivu Abubakari Lubutile. Ahmed Hassan na mtangazaji wa Azam TV. Ilikuwa ni pasi kutoka kwake Robert Kuyara akienda pale Jamal Abduli na kumwambia mwamuzi ama line 1 imekuwaje? Haya mambo mengine wala sio ya kwako ya kuona namna gani ambavyo wenyewe mnacheza. Angalie namna gani ambavyo wanaweza kulifikia lango la kikosi cha Green Park, na kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza pasina kushuhudia bao kwa upande wowote. Kila mmoja amepambana, tukisubiri kipenga tu. Naam, na kualika tena katika kipindi cha pili kwenda kushuhudia burudani hii. Nani atakayefanikisha kumvisha paka kengele kati ya GSM ama Green Park? Ni dakika 60 zitaongea namna gani ambavyo wanaweza kutumia nafasi hii kwenda kuondosha mlinda mlango Kabali Faraji Mkule. Cheza kwa kuonana sasa, imewekwa katika njia kule, lakini wanaweka pasi nzuri sasa, nafasi kwao kule kwenda ukataliwa, bado nafasi iko pale, lakini shindwa kucheza mpira vyema. Jamaa Ramadhani kienda kupangua walinzi, lakini pia mlinda mlango yuko pale ambao wa TFF akiwa anafuatilia ni Mohamed Sadi ama Shaban Ramadhani. Mohamed Sadi, mlinda mlango anakataa, alifanikisha kuvusha kwenye ukuta, na ndio kitu cha kwanza katika upigaji wa mipira iliyokufa ni kuvusha mpira ukutani. Muzil Hamis jaribu kuingia ndani, Muzil Hamisi, Muzil Hamisi, mlinda mlango amekataa. Ogopa kuona mchezaji anatokea pembeni na kukat inside. Kabali Faraji ameuona, alikat inside akatazama engo ile far post. Wanaweza kutumia nafasi ambayo wameipata kwenda kuweka mpira ndani kule, weka nafasi lakini unakaa vyema. Safu ya ulinzi ya kikosi cha Green Park kwenda kujaza pembeni huku. Haya, anaweka cross ndani kule, nafasi kwenda kuondosha mlinda mlango. Second ball inaondoshwa na mlinzi wa kati wa kikosi cha GSM, lakini kwenda kuleta shinikizo kule kule ambako mpira umetoka, na mwamuzi akitafsiri upigwe huko huko ambako umetoka, kwa maana GSM. Umiliki ni kwao Green Park. Ni safari na muziki kwenda kuvutwa jezi ile na kadi inatoka, kwenda kufanya kazi Ibrahim Manoma, na kadi ya njano inatoka, mpira ambao unatengwa kuelekea katika lango la kikosi cha GSM. Alikuwa ni mmoja dhidi ya wawili. Na dakika 30 za kipindi cha pili zinatamatika na kumalizika katika uwanja wa JK Youth Park hapa Kidogo Chekundu Mnazi Mmoja, pasina kushuhudia bao kwa upande wowote.
Dakika 60 zimemalizika, mechi ambayo ilikuwa inazikutanisha timu zote ya mbili, GSP na GSM, hakuna bao kwa
Hakuna yote ambaye ameweza Kisha mpira unaenda kambani.